Hapa ni Bangata wilayani ya Arumeru mkoani Arusha, yakiwa ni mazishi ya msichana anayefahamika kwa jina la Neema Mollel. Yeye alikuwa ni mwanachuo wa chuo cha maendeleo ya jamii Tengeru ambaye alikutwa na umauti baada ya kupata ajali akiwa amepakiwa kwenye pikipiki. Pikipiki hiyo iliacha njia na kuingia kwenye mtaro kisha kuleta madhara ikiwemo kuharibika kwa pikipiki hiyo, lakini kusababisha kifo cha yeye alikuwa amepanda kama abiria katika pikipiki hiyo. Hasa leo hii katika msiba wake hapa maeneo ya Bangata kuna sintofahamu ambayo imezuka baada ya vijana wanaoishi maeneo haya na marafiki kupinga kitendo cha kanisa kukataa kuweka msalaba kwenye kaburi la Neema, ambapo inadaiwa kwamba alikuwa ametengwa na kanisa kutokana na kuzaa nje ya ndoa. Pia sintofahamu nyingine iliyoibuka ni kutokuonekana kwa mama wa Neema, ambaye inadaiwa kwamba mama huyo amesusia msiba huo kutokana na kwamba walikuwa hawana maelewano mazuri na mtoto wake enzi za uhai wake, huku ikidaiwa kwamba Neema alikuwa akihitaji kusoma huku mama akihitaji aolewe. Huo ukawa ni mgogoro mkubwa sana hadi mauti yanamkuta Neema. Familia ilishindwa kusuluhisha mgogoro huo. Wakati leo hii Neema akiwa anazikwa hapa na huku ikielezwa kwamba mama yake alikuwa hahitaji yeye asome, wanachuo walikuwa wakisoma nao darasa moja, leo hii wameanza mitihani kwa ajili ya kuhitimu elimu yao.
Haina shida. Msalaba tunauweka na wakati wa kutengeneza. Ule wa kwake hatutaki. Acha akae huko huko.
Na hatutaukimbia Ukristo kwa ajili ya Sisi ni Wakristo tu.
Huyu hajui neno la Mungu. Hao ndio nakwambia manabii wa uongo.
Tuwekewe msalaba, watu wawekewe.
Ashukuru huyu.
Sisi ni Wakristo tu.
Alafu na
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ni kweli. Kutoa hukumu. Anayetoa hukumu mwenyewe ana makosa.
Tutamaliza.
Kwani tumwabudu yeye?
Umemaliza wewe. Wewe umemaliza. Lakini mama tunaongea. Kwani hamna msalaba hapa?
Tunamzika sisi.
Lakini hawa watu wa kanisa dunia sio yao.
Lazima tumpe saluti.
Msalaba uko wapi?
Akatoa hukumu kwenye familia yake.
Alafu Bible yenyewe inasema haruhusiwi.
Ya harusi.
Kwani wanahukumu? Msalaba uko wapi? Msalaba uko wapi wakati wa hukumu? Hairuhusiwi. Kamanda amekuja. Amekuja kututetea.
Hukumu marehemu. Hatukuombi msamaha mchungaji uje hapa. Kama ni mchungaji, kapige goti uje muombe hapa msamaha. Wewe una makosa bwana.
Na mchungaji amemfuata kabla hajafa.
Asante, mimi naitwa Dr. Bakari George, ni mkuu wa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, ambapo marehemu Neema Mollel alikuwa ni mwanafunzi wetu wa mwaka wa pili. Na tuseme kwamba kama chuo tumeshtushwa sana na habari za kifo chake, kizingatia kwamba kifo ni cha ghafla, pamoja kwamba tunafahamu kila mtu atakufa, lakini tumeshtushwa na taarifa hizo kama watumishi wa chuo, lakini kama wanafunzi. Na kama ambavyo mnaona leo tumeshiriki kwenye msiba huu, watumishi wa chuo, lakini tukiambatana vile vile na wanafunzi wakiongozwa na rais wa serikali ya wanafunzi, ambapo tumetoa rambirambi, lakini tumeona ya kwamba ni muhimu kwa mimi mwenyewe kuwepo mahali hapa ikizingatia mchango wa Neema kwenye taasisi yetu. Nimesema hapa ukiondoa tu kuwa mwanafunzi, lakini marehemu Neema alikuwa ni mtu ambaye alijitoa kwenye shughuli za nje ya darasa. Alikuwa ni mjumbe wa kamati mbalimbali za mambo ya chuo, na kwa namna hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha yake na tunamuombea huko ambapo ameenda, Mwenyezi Mungu aweze kumpa pumziko la milele. Tutamkumbuka na tutammisi sana.
Hebu tuambie Neema, tulisikia taarifa yake kwamba alikuwa anatarajiwa kufanya mtihani. Hebu tupe hiyo.
Ni kweli, siku ya leo ambapo tumemwaga na kumzika Neema alikuwa anatarajia kufanya mtihani wake ambao kama angefaulu angeweza kuingia mwaka wa tatu na kuhitimu masomo yake mwakani. Na kwa namna ambavyo tumekuwa tukimfahamu Neema, bila shaka kwamba mtihani huo angeufaulu na mwakani angemaliza. Na ndio maana taarifa hizi zimetustusha kwa sababu ninavyozungumza sasa hizi hapa wenzake wako kwenye chumba cha mtihani, na kama basi asingeitwa na Mungu na yeye pengine angekuwa kwenye chumba cha mtihani sasa hivi.
Kwa majina naitwa Ezra Cornelio Tomito, mimi ndio diwani wa kata ya Bangata. Kilichotokea leo wakati tukiwa makaburini Ni vijana kuleta vurugu ambazo zilileta sitofahamu, kwani utaratibu wa Kiluteri, ndugu yetu Neema tuliyompumzisha kwenye nyumba yake ya milele leo, alikuwa ametengwa na kanisa, na utaratibu wa Kiluteri, mtu akitengwa kanisani, siku amefariki kabla hajarudi kanisa kwenye kundi, huwa hawezi kuzikwa na kuwekewa msalaba pale kaburini. Wanafanya hivi, kanisa linachukua ule msalaba na kufukia na jeneza. Lakini vijana wakawa wanataka kulazimisha mchungaji kuvunja utaratibu wa kanisa, kitu ambacho sio sahihi, na vurugu alizozileta, mimi niombe tu, hazikuwa sahihi, kwa sababu wangefuata utaratibu wa kanisa unasemaje. Na pia niombe kanisa la Kiluteri, especially usharika wa Bangata, kuwaomba radhi kwa kilichotokea. Hata niliomba wakati tunatoa salamu za rambirambi, nikaomba tutalishughulikia kama kata. Pia nimeshamuelekeza mwenyekiti wa kijiji kulishughulikia mara moja hii tabia ya vijana kuvuta bangi na viroba wakati eneo husika lina msiba. Hii inaonekana ishaanza kuwa tabia sugu. Lakini ni waahidi wananchi wangu wa Bangata ambao ni watiifu na ni waelewa. Hebu sasa hivi tuendelee kupiga vita ili wimbi la vijana wanakuwa wanapiga kelele wakati tukiwa na msiba. Tutaweka utaratibu ambao ni mkali sasa. Na ningemwomba pia mkuu wangu wa wilaya hatuongezee nguvu. Kwa mfano juzi ndio tumepata askari wa kata, lakini askari wa kata hata kwenye tukio la msiba wa leo hakuwepo, kwa sababu tungekuwa naye tungeshirikiana naye. Kama unavyoona mwandishi wa habari, saa zile tukio nilikwenda pale, ilibidi niingie pale kaburini ili kutuliza zile kelele, la sivyo ilikuwa ni vurugu, wanataka hata kugombana na wachungaji.
Okay, tuambie kwa nini labda alitengwa kwenye kundi? Yaani kwa nini alitengwa kanisa?
Hakutengwa kwa ubaya, unajua ni kijana, Neema ni msichana. Kwa bahati mbaya aliteleza. Alivyoteleza alimpata mtoto. Na mtoto siku zote huwezi kumkataa. Na tumshukuru, hatuwezi kujadili sana. Isipokuwa mtoto ni bahati na ni neema kwa Mungu. Lakini alivyojifungua tayari, kama hautakuwa kwenye ndoa kikanisa unakuwa umetengwa. Kwa hiyo Neema wakati anajiandaa, nadhani mauti alivyomkuta alikuwa hajarudi kundini kwenda kuomba kurudi kundini. Kwa hiyo alivyokutwa na mauti alikuwa nje ya kundi. Ina maana kwamba amezaa nje ya ndoa au kufuata utaratibu wa kanisa, kwa sababu Neema angekuwa ameolewa leo tungemzika kwa mume wake, lakini tumemzika kwa baba yake kwa sababu alizaa na akawa bado yuko nyumbani. Lakini angekuwa amefunga ndoa takatifu, iwe ya Kikristo iwe ya Kiislamu, utaratibu wa kanisa ungefuatwa au utaratibu wa Kiislamu ungefuatwa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705.